Baada ya kubadilishiwa kikosi chake cha ulinzi siku ya Alhamisi nyumbani kwake Karen jijini Nairobi, naibu wa rais William Ruto sasa amemtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai kumpa maelezo kufuatia hatua hiyo. Makazi ya Ruto sasa yatalindwa na maafisa wa polisi wa utawala AP kutoka kitengo cha kulinda majengo ya serikali SGB baada ya kuondolewa maafisa wa GSU. Maafisa wa SGB waliwasili nyumbani kwa Daktari William Ruto wakiwa wameabiri magari mawili, wakazungushwa kila mahali na kuanza kutekeleza majukumu yao Alhamisi, huku wandani wa Ruto wakiteta kuwa kitendo hicho kinalenga kuhujumu usalama wa naibu wa rais kufuatia tofauti kati yake na bosi wake Rais Uhuru Kenyatta.
Bwana, unafikiria askari ndio wanachunganga watu? Mungu ndiye anachunga watu. Na hata nyinyi media mko na maaskari. Lakini si mko na Mungu. Naelewa ni kwa nini wanatolewa saa hizi, ni maswali gani mnauliza? Si mmekuwa mkiona kuanzia wamfukuze kwa nyumba, wamekuwa wakijaribu kuzuia asifanye mkutano.
Tunauliza serikali ambayo inaongozwa na His Excellency Uhuru Kenyatta, ambaye sisi tulimchagua wakiwa na deputy wake, tukatoka kujitokeza kabisa mara mbili. Tunauliza ni wapi makosa ilitokea? Ni kwa nini nyinyi mkiwa huko juu mnapigana? What example are you showing?
Hata hivyo, msemaji wa polisi Bruno Shioso kupitia taarifa alisema kuwa mabadiliko hayo ni ya kawaida ndani ya kikosi cha polisi na kwamba naibu wa rais ataendelea kupewa ulinzi na serikali.
I, for one, when it comes to security of any Kenyan, I don't compromise. And I equally don't support what government did. And if they were to change that security, they would have done it with the knowledge of our deputy president. Because we don't want these lame excuses being blamed on the government because of the security and other people, when there are big issues facing this country. Kimani Ngunjiri, in his address to this pathetic issue, he mentions my name. He says, oh, now what people like Atwoli said is now we can see what people like Atwoli wanted to happen. Francis Atwoli had said, and what he had said is what we are seeing. Me, I said nothing.
Hatua hiyo imejiri siku kadhaa baada ya Rais Kenyatta mnamo Jumatatu kumtaka Ruto kujiuzulu ikiwa hajaridhika kuwa serikalini, haswa baada ya Ruto kuonekana kufurahia kutupiliwa mbali kwa rufaa ya mchakato wa BBI, msimamo ambao umeshikiliwa na kinara wa ODM Raila Odinga aliyezungumza na vituo kadhaa vya redio nyumbani kwake Ijumaa asubuhi.
And it would be really the honorable thing that if you are not happy with it, that you would actually step aside and allow those who want to move on, move on, and then take your agenda to the people, which is what happens in any normal democracy.
Akionekana kumjibu bosi wake, Ruto akiwa kaunti za Taita Taveta na Kwale mapema juma hili, alisikika akisema kuwa hatajiuzulu.
Mimi nataka niseme siwezi kurudi nyuma, sina nafasi ya kubanduka. Mimi ni kwenda mbele na kwenda mbele, kwa sababu mimi ninasema Kenya hii lazima tuibadilishe.
Hayo yakijiri, msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu ameweka sahihi kuvunjiliwa mbali kwa muungano wa NASA uliotesa sana chama cha Jubilee katika kura za 2017. Nderitu amewaandikia waraka waliokuwa vinara wa muungano huo Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Isaac Ruto na kuarifu kwamba maazimio ya vyama vyao yalitekelezwa jinsi inavyohitajika. Vyama vya ODM, ANC, Wiper na Ford Kenya vilitangaza kujiondoa kwa NASA hivi majuzi ili kutafuta mustakabali mpya wa kuwania urais ifikapo Agosti mwaka kesho, huku ANC, Wiper na Ford Kenya wakihusisha KANU katika kuunda muungano wa One Kenya Alliance au OKA. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.